Karibu sana Kazora nyumbani.
Oh, Sofia, asante. Nashukuru sana. Asante kwa kunikarimu. Nimekwisha kukaribia. Nashukuru sana. Nimependa vile mlivyopamba nyumba yenu. Nzuri sana. Pako vizuri, lakini samahani, naomba kukuuliza. Unaonekana kama sura yako haipo sawa. Kama una huzuni au kuna jambo haliko sawa. Samahani lakini kama nitakuudhi.
Tunashukuru sana, japo hatujapamba vizuri kama unavyosema. Na kuhusu sura yangu nahisi tu haujanizoea, lakini mi niko vizuri sana.
Aha, basi kwanza samahani kwa kukumbia mawazo na tafsiri mbaya za kudhania kwamba pengine hauko sawa, lakini samahani sana. Vipi habari za hapa nyumbani? Mama nimemkuta?
Za hapa nyumbani ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na mamangu tunaendelea vizuri sana. Lakini mamangu ametoka, ameenda mtaa wa pili kwenye shughuli. Karibu sana nyumbani, ni miaka mingi sana hujafika. Tokea tunasoma.
Ah, nimefarijika sana na umenikumbusha kitu. Wakati tupo shule tunasoma, tulikuwa tunakapo nzuri sana. Nakumbuka kipindi kile tunatoka, tunatoroka, tunaenda kwenye vibanda umiza, tunakula visheti. Ah, natamani enzi hizo zingejirudia japo haiwezekani.
Aisee, umenikumbusha mbali sana jamani, tulivyokuwa tunapenda mapumziko kuliko hata masomo.
Da, hatari. Enzi hizo, enzi za kujisahisha wakati ule tunanunua zile kalamu zenye rangi nyingi nyingi, basi utaandika, utajisahihisha, kuna nyekundu, nyeusi, utafanya kila unachokitaka ili mradi ukamridhishe mzazi. Ila ukikaguliwa na mwalimu sasa ukakutwa na hilo daftari, da, pigo utatamani hata usirudi shule tena. Ah, usinikumbushe kwa kweli, natamani turudi shule tuwe kama mwanzo aisee, natamani sana ila haiwezekani kwa kweli.
Ni kweli kabisa unayoyasema. Unaweza ukatamani uwe mtoto lakini haiwezekani tena, maana sasa tumeshakuwa watu wazima. Lakini naomba uniambie, maana huo mguu uliokuja nao leo sio bure.
Kweli huu mguu sio bure, lakini kuna samani, lakini si kama okay, sawa, haina shida. Haina shida Sofia.
Ah, vipi kwani Kazora? Upo sawa?
Sofi, nipo sawa. Sofia, nipo sawa, lakini ni vile ambavyo kuna jambo nilitaka tulizungumze, lakini kwanza samahani, lakini nashukuru kwa muda wako, ila ningependa walau kuna kitu ambacho kimenifanya nifike hapa nyumbani. Naomba sasa kama hautojali Sofi, nahitaji tuzungumze walau machache. Nakuomba Sofi, nakuomba sana.
Kuwa huru, go ahead. Niambie chochote.
Sofi, nashukuru kwa ridhaa yako ya mimi kuzungumza lengo na sababu ya kunifanya nitie mguu wangu katika nyumba hii. Lakini awali ya yote, nadhani kuna mjumbe niliyemwagiza kwako, na sababu ya kumleta kwako ilikuwa ni lengo lenye da. Ukisikia kufa kwa nyani ndo hii sasa. Kila mti unateleza, nikishika huu unateleza, hiki hakishikiki. Sio kazi, mapenzi, rafiki, wote kwangu ni maadui na maana yote ile. Mtu ambaye angenisapoti kwenye shida hizi kanipa advice, lakini haeleweki. Sio Ana, sio Sofia, sio kazi. Huku kampuni inashuka, hisa zinaporomoka, Pesa benki hakuna. Ah, nafanyaje sasa? Niende wapi? Ni mganga gani sasa atakayeweza kutatua matatizo yangu? Ah, sielewi kwa kweli. Da, sasa inakuwaje hii? Ah, gosh, yes. Yes, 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 yes. Yes. Now I know, now I know. Let me find the way. Hapa, yes, yes, yes. Nimepata wazo. Kuna kitu nifanye. Ngoja nijaribu. Yeah, yes. Ah, mwana. Ah, ujue mimi nikajua nasota sana kwenye mambo ya game, shida nini, kulala kwa shida, chini zenyewe za kuazima hizi nini. Kumbe kuna watu naona misoto kibao tu. Unamjua bosi J, unamsikia bosi J, Juma Juma. Ah, mwamba, mwamba. Bosi J, huyu jamaa mwenye kampuni ya usafirishaji bandarini. Ile kampuni ya magari imekuwaje kwani mwamba? Mbona yule doni mtaani kwetu hapa ndo chifu mzee tunamkubali, imekuwaje tena? Acha zako za kahawa mwamba. Ah, mazee chifu Bongo. Chifu atakuwa yeye. Jamaa kashashuka stress kibao, anatamani kujiua yule, hana kitu kawamba kama sisi tu. Ndio maana nakwambiaga siku zote tujikubali tu. Ugumu upo tu, awe tajiri nani, wote tunasota tu mwamba, tujikubali. Nakwambiaga siku zote, maisha kwani maisha kitu gani? Maisha ni haya haya. Kuna vingi vya kumwomba Mungu kabla hujamwomba utajiri mazee. Unafeli wapi mwana? Ah, mwamba, mambo ya utajiri haya. Utajiri una mambo mengi, mambo mengi. Utajiri mzuri nilo unaanzia kwenye sifuri, utegemei mganga, mchawi, mizimu wala nini. Ndio maana Waswahili wanasemaje? Kidogo chako cha thamani, cha mganga, cha masharti cha nini? Acha wasote utajiri wao, umaskini wetu wenye furaha, usio mazee. Twenzetu mwamba, achana nao wao. Ndio hivyo dunia ilivyo. Sasa ushakuwa mabosi wa magazeti kila kona mtihani, wanafuatwa na waandishi wa habari kila kona. Achana nao mwamba, twenzetu bana.
Ehe, Sofia mwanangu, Zamida tena. Ni nzuri tu mama, alhamdulillah. Habari za shughuli? Shughuli yenyewe si unaijua, umevalia njuga kina Mwantumu, mara nyama, mara wali, sijui hautoshi. Aya, yalikuwa mambo mengi sana huko mwanangu. Ehe, naona ulikuwa na mgeni, nimefika tu mimi kaondoka. Kulikoni? Ni mgeni basi mama, hiyo ni hadithi nyingine. Nitakusimulia tu mamangu wakati ukifika. Acha nikakuandalia maji ya kuoga mamangu kipenzi. Basi inshallah kipenzi changu.
Ah, shit. Ah, ukisikia domo la timbulo ndo hili. Yaani unafika umepanga mada nyingi, mara unaanza mambo ya shule, si ndo kukosa bahati huku au kushindwa kujiongeza. Sasa mambo ya visheti yametoka wapi? Si ningeongea tu lengo langu moja kwa moja. Da, domo langu hakika ni zito hili, si domo zege, si domo la timbulo, hata sielewi kwa kweli. Ha, baada ya visheti kuisha, si ndo nikajikubali kutoka kwenye vibanda umiza. Sasa niongee lengo lilonipeleka pale. Najikakamua, nanyosha shingo kama joka, nataka kutoa ulimi, mara mlango nagongwa, bibi kizee kaja. Ah, basi pana. Yaani ile hata kujiongeza kuchukua namba ya simu basi amuna, basi nishashangaa tuna dua. Ah, any unluck never be luck. Lakini sifi moyo, ngoja nipange appointment sasa nimtoe tukazungumze vizuri. Naamini ipo siku. One day yes. One day yes and one day defeat all days. I hope so. Mala oh brother, nikukute tuongee na shida muhimu sana. Kuna vitu haviko sawa, lakini nimepata wazo. Simu zote hizo meseji, lakini wewe si ulisema kwamba mimi nakushauri vibaya, naingilia maisha yako, nikuache na maisha yako, sitaki kujua chochote. Leo unanihitaji tukutane tuzungumze. Haya, ngoja nikusikilize, lakini najua hauna jipya, hauna jipya. Kama sio kuuza gari, basi unataka tubinafsishe kampuni.
Ngoja nikusubiri nione unasemaje. Ah, niliyatarajia haya yote, niliyatarajia. End of the day, unaendesha baskeli, unaniona naana nashusha kioo na kuangalia kwa dharau. Ah, mwisho huu mbaya sana. Ngoja uje na kusubiri, na ukija kumewaka nitakumwagia maji, utapoa tu hapa. Ndo mahala pake hapa. Utazunguka sana. Mimi ndio mtu mwenye mawazo, mwenye kukushauri. Hauna ujanja tofauti na kunitafuta mimi, na nilijua utanitafuta tu. Ha.
Hazina, hazina. Itakuwa wapi jamani hiyo hazina? Ile siku ya pili nimlesha mapenzi yangu, alianza kulopoka vyote. Sasa inabidi nijitahidi niweze kuipata hiyo hazina mapema. Maana sasa mambo yashaanza kubadilika. Na huyu mjinga aliyeniahidi ataninunulia gari, atanijengea nyumba. Acha kwanza nimalizane na huyu bwegi. Baada ya hapo niende huko palikochemka. Bosi Juma, unaondoa friji ndani unaleta deli, utajua tu. Na ule msemo wako, leave me alone, na unabaki alone kweli. Mimi ndio ana jamani, ukisikia mwingine ni photocopy. Jamani, huku ni kuamka na bundi au ndo mikosi ya kombolela za utotoni zinazonisumbua? Maana kama ninalo sura ninayo da.